Maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI walifanya msako katika nyumba ya kifahari eneo la Runda ambapo walikamata washukiwa 12 wanaohusishwa na sakata la ulaghai wa dhahabu feki. Operesheni hii iliongozwa na upelelezi wa kina, ilihusisha uvamizi ambao ulifanikisha kukamatwa kwa watu wanaosadikiwa kuwa sehemu ya mtandao wa kimataifa wa ulaghai wa dhahabu ambao umewatapeli raia wengi wa kigeni. Katika msako huo, polisi walipata vifaa vinavyotumika katika ulaghai huo, ikiwemo masanduku yenye dola feki, mashini za kupima dhahabu na vyeti vya uongo vya kuonesha dhahabu hiyo inatoka kwa wachimbaji halali. Uchunguzi unaonesha kwamba washukiwa walilenga matajiri kutoka nchi za kigeni ambao waliwalaghai kwa ahadi ya biashara ya dhahabu halali, hali inayosababisha hasara kubwa kwa waathiriwa. Sakata hili ni moja ya visa kadhaa vya ulaghai wa dhahabu nchini Kenya ambavyo vimekuwa vikiwalenga wawekezaji na wafanyabiashara wa kimataifa. DCI imeonya raia, hasa wa kigeni, kuwa waangalifu wanapojihusisha na biashara ya madini nchini kwa sababu ya kuongezeka kwa watapeli wanaotumia jina la dhahabu kama kivutio cha kutapeli. Watuhumiwa hao kwa sasa wameshikiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani wakati upelelezi zaidi ukiendelea ili kubaini mtandao mzima unaoshirikiana na washukiwa hao katika shughuli hizo za ulaghai. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.